Leo ni siku ya baraka, tuko hapa Little Sister.
Tunasimamia kukabidhi funguo
Tulikuwa na kazi ya ujenzi wa bweni hili la wavulana na leo ndo tunakabidhi kabisa rasmi. Hapo unayemuona ni meneja wa shule na anayefuatia hapo ndo makamu mwenyekiti, na tunaye injinia aliyekuwa anasimamia, lakini pia tuna patron hapo. Kwa hiyo injinia, sasa unaweza ukawakabidhi waheshimiwa hizo funguo rasmi siku ya leo tunakabidhi.
Asante sana.
Amen, amen.
Amina.
Tunashukuru.
Labda sister anayo ya kusema machache.
Asante sana.
Karibu sister.
Kwanza kabisa kwa namna ya pekee namshukuru Mungu aliyetupa uhai wake, akatupa nguvu na akatupa maarifa na akatupa neema zake za kuweza kuwa na mjengo kama huu kwa ajili ya watoto wetu.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa wale ambao aliwatumia kujenga mjengo huu, ambapo kazi hii tulikabidhi kwa mchungaji wetu Baba Daniel Philipo akiongozana na injinia ambaye alikuwa anafanya shughuli hii, ambaye amesogea kidogo pembeni, aliyetukabidhi funguo inaitwa Elias Monye. Kwa hiyo kwamba Mungu ametusaidia jengo hili limesimama ni kwa neema na upendo wake na kwa huruma yake ambaye alitupa wafadhili wa kutusaidia.
Amina. Amina, amina.
Mungu ainuliwe na kushukuriwa kwa sababu watoto wetu wana sehemu nzuri ya kulala, jengo lina ubora wake na uimara wake ambao ni mzuri. Tunawashukuru wajenzi wetu, tunashukuru waliosimamia kazi hii. Mungu azidi kutubariki, tuendelee kufanya makuu na mengi kwa ajili ya watoto wa Mungu, watu wa Mungu katika maeneo haya ya Mwanza. Amina.
Amina. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Makamu, kama una cha kusema kidogo.
Cha kusema nishukuru uongozi wa Little Sisters kwa kupata wazo zuri hili, lakini nishukuru uongozi wako mchungaji kwa kupata tenda hii. Hakika umetutendea sawa, umetutendea haki. Mungu wa mbinguni akuzidishe na kukuongeza. Unafaa kupewa kazi nyingine zinazokuja baada yako. Asante.
Amen, amen. Patron ndio mtumiaji, karibu.
Mimi kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ambayo ametupatia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa viongozi wetu ambao wametupatia, kwa kweli wanatupenda na wanatulea vizuri, wametutengenezea mahali bora kabisa pa kuishi. Tunaishi na vijana wangu ambapo sasa hivi wako comfortable, wanafanya shughuli zao kwa uhuru, wako na furaha, na sisi tunafanya kazi kwa furaha. Unajua, unapofanya kazi mahala ambapo pana facilities zote, na wewe mwenyewe mfanyakazi unakuwa na moyo ya kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo viongozi, sisi tunashukuru sana kwa moyo wenu na kwa upendo wenu, tunasema asanteni sana. Sisi hatutawaangusha, tutafanya kazi kwa bidii na tutasimamia jengo hili kwa weledi kabisa. Asanteni sana.
Na tunatupa ubora wake mpaka mwisho.
Amen, amen, amen. Na mimi ninashukuru.